Assalamu alaikum mtazamaji wa Zinjibar TV popote ambapo unatuangalia. Siku hii ya leo nimekutana na vyakula adimu ambavyo vilikuwa vinatumika hapa Zanzibar, lakini kwa sasa vimeondoka ama watu hawavifuatilii sana kuweza kupika. Sasa hivi kuna mambo ya kisasa kabisa. Leo nimekutana na muuzaji. Asalamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam.
Vipi hali?
Kheri kabisa.
Tunaona vyakula hapa, lakini watazamaji wanataka kujua vyakula gani ambavyo adimu vimeondoka kwa sasa Zanzibar.
Ndio. Vyakula ambavyo
Kwanza tuambie majina yako matatu.
mimi naitwa Hamis Omar Juma. Majina yangu ni hayo.
Okay. Hebu tuambie hichi ni kwanza ni kitu gani na kitu gani, tuelezee.
Hapa kuna chakula kama bumbwi hii nyeupe bumbwi hii hapa ladu. Kuna mkate wa bumunda, mkate wa sembe, mkate wa mchele, kuna manda, mkate wa manda pale, kuna komboalawi au mashikio, kuna mabobwe, kuna kababu au bade za mhogo, kuna na togwa.
Sasa hapo umetuambia kuna ile inaitwa bumbwi.
Bumbwi.
Ili bumbwi ya saa asili yake ni bumbwini au inakuwaje maana yake mpaka ikaitwa bumbwi?
Hii bumbwi asili yake sifahamu zaidi, lakini ni chakula ambacho kimepita nini, kilikuwa kinatumika zamani na sasa hivi kimekuwa ni kama kigeni, lakini ni chakula cha asili ambacho wazee nini wanakifahamu, lakini vijana wa sasa hivi nakuwa hawavijui mpaka niwaambie yani kwamba
Bumbwi inatengenezwa na nini? Inapikwa kwanza, inachemshwa au inafanywaje?
hapana. Bumbwi inatokana na mchele. Mchele unatwangwa ule, alafu unatiwa na nazi na sukari, unaviringwa tu yani, unatengenezwa, haupikwi yani. Unatwangwa tu yani.
Hebu samani, hii si ufuta huu?
Hapana, hii ni ladu. Ladu inatokana
Unaweza kutoa kidogo watu waone, shike.
ya na hii ni ladu. Hii ni ladu inatokana na mtama. Mtama unakaangwa mtama ule na unatwangwa na ukatiwa nazi na sukari na ukatengenezwa hivi yani.
Kama inavyotengenezwa bumbwi na ndio hivi inavyotengenezwa hii ladu.
Yeah. Lakini inatofautiana kwamba hii bumbu inakuwa haikangwi, huu mtama unakuwa unakangwa.
Unakanga.
Yeah.
Okay. Inaongeza nini mwilini au
Hii inatia virutubisho mwilini.
weka kama kitu gani na kitu gani?
Inajenga afya kwa sababu ni vyakula vya asili ambavyo havina kemikali.
Hii ladu, na hapa tulipo ni mwembe ladu. Labda hichi ndo asili yake, hichi chakula kinatokea hapa.
Naam. Na hapa Mwembe Ladu palikuwa na wanasema wazee kwamba palikuwa na mwembe mkubwa sana yani chini ilikuwa ndo panauzwa hizo ladu yani.
Hii ladu ni asili yake hapa?
Asili yake hapa Mwembe Ladu yani. Palikuwa panauzwa ladu kwa sana na ndio maana pakaitwa Mwembe Ladu.
Mwembe ladu.
Palikuwa na mwembe mkubwa.
Na okay.
Palikuwa na mwembe mkubwa yani chini ikawa ndo wanauza vyakula hivi kama ladu, tena ndo pakaitwa Mwembe Ladu yani.
Okay. Kuna chakula huku tumeona imekuwa kama mkate wa mchele. Huu ni mkate wa mchele au ni kitu gani? Na tunaona kitu kingine hapa.
Yeah.
Hebu nyanyua hiyo watazamaji waweze kuona.
Humu mna mikate kama mitatu hivi.
Aha, huo wa kwanza.
Huu ni mkate wa mchele.
Aha. Huu ulikuwa kama chapati.
Huu ni manda au manda au mkate wa gai.
Manda ni nini maana?
Mkate huu unatokana na huu umepikwa kwa
Huu mkate wa gai si ule wa mambo yetu?
yeah. Ndio.
Mbona umetikia mbio mbio?
Ni kwamba ni kweli kwa sababu ni mambo yetu yapi yani unakusudia?
Watu sio wanakuwa wanatumia tumia, ukipita mara sehemu fulani hapa wanakuta
Vyakula vya asili yani kabisa. Na huu ni mkate ambao unapendwa sana kwa sababu kwanza una ladha yake ni iko vizuri, alafu ni mtamu. Huu asili yake unatokana na mchele, lakini huu wa leo hapa umepikwa kwa unga ngano yani.
naweza kuonja imanda hii baadaye. Hey, manda ndio eh? Baadaye naweza kuonja.
Unaweza kuonja kuona utamu wake yani.
Da.
Alafu pia kuna mkate hapa hapa hatujamaliza.
Kule
Kuna mkate wa bumunda. Hii bumunda
Bumunda ndo kwanza mara ya kwanza kusikia mkate wa bumunda
bumunda ya. Mkate huu asili yake ni Pemba hii. Asili yake hasa ni Pemba.
Pemba.
Pemba huku nakuwa haujulikani sana.
Bumunda unatengenezwa na kitu gani?
Huu bumunda unatengenezwa na unga ngano na nazi, kwa sababu vyakula vingi vyote hapa yani vinategemea sana nazi.
Okay.
Nazi. Ni unga ngano na nazi na chumvi. Huu hauna sukari. Hauna sukari.
Na wanatumia hata hiyo manda haina sukari.
Kwa hata wagonjwa wa sukari wanaweza wakatumia tu. Ah, sawa sawa.
Yeah.
Masikio pale tunayaona ni masikio ya lakini ili jina leo nimeambiwa Kombwalawi.
Hapa kuna masikio. Yeah.
Hili ni jina lake asili au ndo wanaita tu watu? Kati ya sikio na Kombwalawi lipi jina lake haswa ambalo linajulikana zaidi?
Haya majina yote mawili ni ya asili, isipokuwa tu watu wa sehemu fulani wanaita masikio, watu wa sehemu fulani wanaita makombo alawi. Kwa mfano kama watu wa Pemba wengi wao wanaita kombo alawi, lakini wapo baadhi wanaita hivyo hivyo masikio, lakini watu wa huku wengi wanaita
Wanaita Kombwalawi. Kwa hiyo inategemea na kabila, haijulikani, haijalishi kwamba Unguja wala Pemba. Kote wanaita Kombwalawi, kule pia wanaita masikio, huku wanaita Kombwalawi.
Pemba sana wanaita kombo alawi, huku wanaita masikio. Lakini tunatangaza majina yote mawili kwa sababu sasa hivi yani tupo sote wa Pemba na Waunguja tupo kitu kimoja, kwa maana wote wafahamu yani. Kwa sababu kuna wengine wanakuwa wananiuliza kwamba kombo alawi ndio nini na kombo alawi ndio nini, na waonesha. Sasa nikishaonesha ndo wanasema basi hayo masikio. Kwa maana hiyo nimeamua kwamba nitangaze majina yote mawili kwamba makombo alawi na masikio.
Naona majani ya mgomba humo. Sijui mna kitu gani? Hebu nyanyua watazamaji waone.
Mkate huu ni mkate wa unaitwa bobwe.
Bobwe ni mkate pia huo.
Ni mkate pia.
Ukiacha mkate wa boflo maarufu, lakini pia kuna bobwe.
Kuna bobwe ndo asili yani. Huu mkate huu unatokana na unga ngano, unapikwa kwa unga ngano na sembe kidogo na unatiwa.
Sana walaji wa bobwe wanatokea wapi?
Walaji wa bobwe sana wanatokea
Kaskazini, kusini au
mchanganyiko, lakini yani
haswa ile asili yake hasa ili bobwe linatokea wapi?
sehemu za Makunduchi huko.
Kusini kwa tunazungumzia.
Makunduchi huko, na walaji wake sana ni wazee kwa sababu ndo wanalifahamu yani. Ila na vijana pia wanatumia sasa hivi kwa sababu baada ya kula ukaujua utamu wake, sasa ndio nao wanakula wanatumia yani.
Kula muhogo utajua utamu wake, na hapa unaambiwa kula bobwe utajua hatari.
Utamu wake.
Bana, chakula hichi
Hichi ni kababu.
kiburudisho hicho.
Hichi ni kababu au asili inaitwa badia ya muhogo. Yani ninavyofahamu mimi, yani tunaita badia ya muhogo, lakini baada ya kuitembeza hivi ndo nikawa nasikia hizo kababu. Sasa na mimi ndo nikaunganisha hivyo badia za muhogo kababu, ili wote wafahamu yani.
Kababu.
Kwa maana hiyo mtu akijua hiyo ni kababu, ndio hii ni kababu, lakini ni kababu ya muhogo. Kwa hiyo ni kababu ya muhogo, ni badia ya muhogo, kababu ya muhogo, badia ya muhogo.
Changamoto ya biashara yako, labda ushakumbana na changamoto yoyote?
Ila hatujamaliza, kuna na togwa hapa.
Aha. Togwa. Bana, hili togwa watu wengi wanajua kwamba togwa ni ulevi. Hebu tuambie sasa, tuhakikishie.
Ni kweli watu wengi kwamba wanaamini hivyo, na wakati nazunguka nalo nauza wanasema yani mtu ukimwambia kwamba togwa lipo, mimi yani togwa siliwezi, maana nikinywa togwa hapa naweza nikapata kizunguzungu hapa ikawa sijielewi. Yani naweza nikalewa. Sasa mimi nakuwa nawatoa hofu kwamba togwa halileweshi, togwa si kilevi, na ndio asili yake kwamba hili ni kinywaji cha zamani. Hapo zamani wazee ilikuwa hakuna mambo haya majuisi, mafriza manini, ilikuwa ni togwa yani.
Yaani juisi ilikuwa togwa.
Sasa
Hii togwa inapikwa na kitu gani?
togwa inapikwa na mtama, inatokana na mtama. Mtama ule unarowekwa ule, baadaye unapikwa, mafundi ndio unafahamu yani, mpaka baadaye unakunywa inakuwa vizuri kabisa yani. Na asili yake inakuwa kama kali kali hivi. Sasa kwa wale ambao hawajalizoea wataona kama mbona ni kali hivi, lakini ukishalizoea hata hizi juisi hizi za sasa hivi yani kuzitamani tena yani.
Huwezi kunywa yani.
Kwa
Inashibisha?
mfano kama mimi muuzaji nishalizoea litogwa, basi ndo kinywaji changu yani sasa hivi.
Yaani kwa sasa hivi mzee, baada ya maji hapo unapiga togwa.
Maji nakunywa kwa sababu maji na togwa ni tofauti, lakini baada ya kutumia juisi basi natumia togwa.
Kwa hiyo unaweza kula wali na togwa. Unachanganyisha.
Hapana.
Yaani si unataka kwenye glass unakunywa?
Aha.
Halina kilevi chochote na wala halikai.
Wala halikeri, na bali pia yani nimefanya uchunguzi mimi mnywaji ni kwamba ninanitoa kama mbweu hivi yani napata kama hamu ya kula gesi kama ya gesi kama gesi.
Gesi inatoka.
Ukipeleleza kama utakuwa unashiriki kunywa sana, basi utakuta kitu nini, mambo fulani yanatoka ndani ya tumbo ambayo hayafai Basi tumbo linabakia salama kabisa.
Tuambie changamoto ya vyakula ambavyo unauza, maana kuna kizazi cha sasa hivi hawatambui.
Ndio.
Unapitia changamoto gani?
Changamoto ni kwamba ni kweli changamoto ilipo kwamba kwanza ninakuwa nazunguruka navyo yani muda mrefu, kwa sababu kwanza vijana sasa hivi ndo hawavijui, wanaovijua ni wazee, na hao wazee baadhi tena wazee, wateja wangu ni wazee, lakini pia na vijana sasa hivi nishakuwa nao, kwa sababu tayari washaanza kutumia, kwa sababu sasa hivi na muda kidogo yani.
Wateja wako wanaonekana ni wazee tu.
Kwa maana kila wakinunua wakiona uzuri wake tayari wanaendelea. Kwa maana sasa hivi wazee nini, wateja wangu ni wazee na vijana pia tayari.
Kipi hasa chakula ambacho kinatoka zaidi kwa siku?
Kwa hapa chakula ambacho kinatoka zaidi nimepeleleza kwamba ni hizi ladu yani.
Ladu. Maana zinavutia, zimekaa kama yani tunasema kashata za ufuta.
Aha, na mara nyingi watu wanaanza huo ufuta, naambia hapana, huo sio ufuta, hizi ni ladu zinatokana na mtama.
Kwa wakionja tu tayari.
Akionja basi nifungie 5, nifungie 10.
Kwa sasa hivi ni ladu ndio inatoka sana.
Ladu inakwenda.
Unawashauri nini watu ambao wakazi wa Zanzibar lakini wanaacha asili ya vyakula vyao?
Nashauri kwamba wakiona vyakula kama hivi kwamba sehemu fulani vinapatikana, basi wasiogope kuja kununua, yani waje wanunue na wale ndo watajua utamu wake yani. Lakini kwa mazali mtu hajatumia akiambiwa tu kama togwa au ladu, yani mazali hajawahi kula, anaweza kaidharau na asijue utamu wake. Utamu wake ataujua pale anapokula yani. Anapokula basi ataujua uzuri wake na ataendeleza wewe mwenyewe ndo ataona faida yake yani.
Naam, mtazamaji wa Zinjibar TV, nafikiri umepata uchambuzi wa vyakula vya asili kabisa kutoka hapa Zanzibar. Tumeona bumbwi, tumeona ladu, lakini pia tumeona mikate. Kule kuna mkate wa gae wenyewe anasema, lakini kule kuna mchanganyiko wa mikate, kule kuna kombwa lawi, lakini hapa pia kuna kababu, kuna togwa. Togwa sio kilevi kwa mujibu wa muuzaji anavyotuambia. Tukutane tena mara nyingine. Nyuma ya kamera kuna Mwarabu Madi. Jina langu ni Omar Mohamed, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar. Usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kushare.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.